Je, unafahamu nini kuhusiana na saratani ya tezi dume? Usijali, ungana nami ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me genius. Takwenda kukuelezea nini maana ya saratani ya tezi dume. Saratani ya tezi dume. Huu ni ugonjwa ambao unaotokana na kuvimba kwa tezi dume na unawakuta sana wanaume. Vile vile ugonjwa huu hauna sababu wala chanzo cha ugonjwa huu. Ni kukua kwa tezi dume kwa namna ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Dalili za saratani ya tezi dume: kukojoa mkojo wenye damu, kuhisi maumivu makali, kukojoa mara kwa mara, kusikia maumivu makali wakati wa kufika kileleni, nikimaanisha wakati wa tendo la ndoa, kukojoa mkojo uliokuwa dhaifu, kuamka usiku mara kwa mara kwenda kukojoa. Ugonjwa huu unawasumbua sana wanaume, sana na sana, katika mabara yote ya Afrika na dunia kwa ujumla. Ugonjwa huu unawapata sana watu ambao walikuwa ni overage. Nikisema overage namaanisha mara nyingi sana unawakuta sana watu wazima. Maumivu ya mishipa hasa chini ya mgongo, kiuno, mbavu, miguu kuwa dhaifu na kukosa kabisa nguvu ya kutembea ama kusimama kwa muda mrefu, kushindwa kuzuia haja kubwa ama ndogo pale ambapo ugonjwa unakuwa tayari umeshakomaa. Njia za kuweza kujikinga na saratani ya tezi dume: kula matunda na mboga za majani mara kwa mara, kufanya mazoezi mara kwa mara, kula chakula chenye virutubisho, kupunguza uzito ambao ulikuwa ni mkubwa, kufanya uchunguzi wa mwili wako mara kwa mara. Watu walio katika hatari ya kupata tezi dume: wanaume wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea, wanaume wanaokunywa pombe kupita kiasi, wanaume wanaofanya kazi katika viwanda vya rangi, wachimba madini, watu wanaopenda kula vyakula vyenye mafuta mengi. Ni jinsi gani ya kupima saratani ya tezi dume? Daktari ataingiza kidole cha shahada katika puru na kuhisi tezi dume kupitia ukuta wa puru. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, daktari atachukua kipande cha nyama kutoka katika tezi dume na kukipima maabara kugundua jinsi ya tezi dume ilivyosambaa ama mgonjwa anaendeleaje kuhusiana na swala la ugonjwa wa tezi dume. Matibabu ya ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Kwa njia za awali, kwa mtu ambaye bado ni kijana, atafanyiwa matibabu ya upasuaji na mionzi. Kwa njia ambazo tayari zishakomaa, nikimaanisha kufikia kwa wazee, mgonjwa itahitajika akatwe korodani na matibabu yake atafuatiliwa ndani ya miezi mitatu mitatu kila mwaka. Vile vile kwa matibabu mbadala una uwezo wa kutumia dawa za asili, nikimaanisha mitishamba. Nashukuru kwa kunipa muda wako kwa kunisikiliza, na imani umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na saratani ya tezi dume. Ulikuwa na mimi msomaji wako Keah, Care. In another way you can call me genius. And this is Kaskazini Mix.